Walishiriki michuano iliyoweza kuingiza moja kwa moja kwenye timu hii. Shukrani za dhati zielekee moja kwa moja kwa Safari Lager ambao waliweza kufanikisha kupatikana kwa vijana hawa. Kumbuke ya kwamba hii ndio safari yao ya mafanikio kutoka huko aliko na kuelekea mbele zaidi. Shukrani za dhati zielekezwe moja kwa moja kwa Safari Lager. Hawa kama ambavyo niliweza kukutambulisha hapo awali ni vijana 22 ambao wamepatikana kutoka mikoa mbalimbali ndani ya ardhi ya Tanzania, vijana ambao walishiriki michujo mbalimbali hadi kufika hapa. Hivyo hawa ni mabingwa, licha ya kwamba wameshindwa kuchukua kombe hili, lakini wamejaribu kutimiza ndoto yao, na moja ndoto yao ni kushuhudia vipaji vyao vikishuhudiwa moja kwa moja kutoka katika jumba hili la Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam. Young Africans popote mlipo, mabingwa wa kombe la Safari Lager, Young Africans popote mlipo, karibuni stejini. Mabibi na mabwana, kumbuke kwamba baada ya kukabidhiwa kombe, show ya Koffi Olomide ndiyo ambayo inafuata. Hivyo mnaombwa kusalia papo hapo ulipo kuweza.
Mabingwa hao wa mashindano haya ya Safari Lager ambayo yalianzishwa kwa mwaka huu, muda mrefu sana ukiwa umepita. Timu ya Safari Lager ikiundwa na kocha Mlisho Harfan Ngasa, lakini pia walikuwepo makocha wengine kama Jamhuri Kihwelo Julio ambao waliweza kuzunguka Tanzania nzima kuweza kutafuta vipaji hivi, na hatimaye vijana 22 pekee ndio wakawa wamefanikiwa katika mchujo, na hatimaye leo hii wamecheza mechi ama fainali ya kibingwa na Young Africans, ambao Young Africans wao baada ya dakika 90 wamefanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Na tunapozungumza sasa ni medali hizo wanapewa vijana hawa wakipita mbele ya katibu mkuu wa Baraza la Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr. Hassan Abbas.
Kama umesahau, nikukumbusha kwamba hao ndio mabingwa wa kombe la Safari Lager. Mabingwa wamepatikanaje? Ni baada ya kuwafunga mabingwa wa Safari Lager baada ya kichapo cha bao 1-4 ama 4-1, unaweza ukasema hivyo.
Ni katibu mkuu huyo wa Baraza la Sanaa, Utamaduni na Michezo, Dr.
Meneja wa Safari Lager, sasa ni muda wa kukabidhi kombe
Hassan Abbas akimkabidhi kombe sasa.
kwa nahodha Young Africans ama mabingwa wa kombe la Safari Lager, Safari Lager Cup. Na huyo ni mgeni rasmi wa mchezo huu akiwa na meneja wa Safari Lager wakikabidhi kombe moja kwa moja kwa nahodha wa kikosi cha Young Africans kwa mchezo huu.
Nahodha wa kikosi cha Young Africans Shahibu Mtita akikabidhiwa ubingwa huo.
Kombe ama mwali tayari umekwisha kabidhiwa moja kwa moja kwa mabingwa wa Safari Lager Cup 2024 Young Africans.